Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Mwita Getere, atafuatiwa na Mheshimiwa Pasco Haonga. Mheshimiwa Martha Umbulla ajiandae.
Nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi ya kuchangia huu mswada wa afya ya mimea. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naangalia hapa haya maandishi ambayo wataalamu wametupa. Moja anasema kuweka kifungu kinachohusu uchunguzi wa visumbufu, pest surveillance, ili kuwezesha udhibiti wa visumbufu kwa kutumia mbinu sahihi. Yaani kuna maneno yako humu ukiyachunguza vizuri sasa nashindwa kuelewa. Maandishi ndio yanafanya kazi au watu ndio wanafanya kazi? Mwaka uliopita 2016 tulikuwa na waziri mkuu pale Shinyanga. Aliwaita wataalamu wote wa kilimo. Akawaambia nataka niwape mwezi mmoja tu tumetafuta dawa sahihi ya pamba. Wakakaa pale mpaka leo tunavyozungumza tuna miaka 50. Wakulima wa pamba wanaweka dawa, mara weke mikojo ya punda, mara weke sijui kitu gani, mara hili limekwenda hivi. Tunao wataalamu sahihi wa kilimo. Kwa najiuliza hivi vitu vinavyoandikwa humu ndani tunaandika kwa uhalisia au tunatafuta vitu gani? Lakini mbaya zaidi ninavyokiona hapa mimi kwamba nchi yetu sasa zaidi ya mishahara zaidi ya matumizi ya nchi yetu ni zaidi ya nusu ya mishahara ndio inalipwa kwenye nchi yetu hapa. Leo tunakuja na vitu mamlaka. Mamlaka maana yake uwe na watumishi wanaofika kwenye kijiji A mpaka kijiji B mpaka Z. Tunao watumishi wa kutosha wa kulipa mishahara. Kama leo tuna TFS, tumeshinda kulipa mamlaka, lakini TFS ndio hiyo iko hapo inalinda misitu yetu na nini. Leo haya mamlaka tuliyoyaunda tunataka iweje? Tuna uwezo wa kuunda watumishi, kuwapa mishahara waende kufanya kazi kwenye maeneo. Sasa nikawa najiuliza kama tuna watu wa kilimo ambao ni wa ugani wako kila maeneo, ifike muda, Mheshimiwa Naibu Spika, tutazame sasa kama ni mtu wa kilimo awe na fani ya kilimo na fani ya mifugo. Kama hawezi kuwa na fani nyingine ambayo inaweza kuwepo pale, lakini hizo mbili ziwe muhimu kuwa nayo ili tupunguze watumishi wa serikali, lakini tupate wazuri zaidi wa kufanya kazi. Sasa tunaposema tunaunda mamlaka, na wakati leo unajua mamlaka ziko hapo hapo na zinasema tutunge sheria za kupima namna gani unaweza kupima hizo pesti ambazo zinaweza kusaidia namna gani zinatibu mazao yetu, kwa mfano mazao ya pamba. Sasa nilikuwa naona kwamba hapa sina shida na mswada, lakini kama kuna kitu tunachokiunda na tukawapa wataalamu ujuzi wa kufanya jambo hili tu, tuna uhakika kwamba hawa wataalamu wetu wameiva vizuri na wanaweza kufanya jambo. Kama unavyoangalia kwenye nchi yetu leo, kuna mazao yamejitokeza. Kuna mazao mengine wanaita pamba pori. Mkipita hii Dodoma yote ni weupe. Mayale majani yanakula majani ya kawaida huwezi kupata. Leo kwenye malisho ya ng'ombe kuna majani yamejitokeza mpaka porini. Huwezi kupata. Hakuna mtaalamu anaenda kuchunguza akajua hiki ni nini. Huko tunakoenda mbuga ya Serengeti itakuwa haina nyasi za ng'ombe. Sijui utaenda kukulisha kununua au tunafanyaje? Lakini kuna mtu amezungumza hapa mambo ya organ. Kilimo chetu siku hizi sasa kinakwenda kwenye kilimo halisia. Sasa tunapozungumza viuatilifu, maana yake sasa tunatafuta masoko kutoka nje yaje huko ndani. Lakini kitu cha kujiuliza, nchi yetu ni kubwa sana. Aina ya wakulima wetu, kuna leo mkulima mmoja toka amezaliwa ana watoto si wangapi kizazi chake, lakini hajawahi kuona afisa kilimo. Wanalima wanapata. Sasa nafikiri kwamba sasa tujikite kwamba tunalima nini kwa uhalisia wa Tanzania ili tuweze kujua kitu cha namna hiyo. Lakini humu ndani pia nimeona wanasema huyu mtu atakayekuwa mkuu wa mamlaka awe na degree. Ni sawa, lakini nataka niwaambie kitu. Kuna vitu vinazungumzwa hapa watu wengine wafikiri ni kuigiza. Lazima tuangalie. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na degree moja, amesema huyu awe na masters. Inawezekana akatoka kwenye masters, ametoka form 6, ameenda hiyo degree ya kwanza, amepata masters, ametoka pale anakuja unampa. Lakini huyu wa degree sasa, wa degree moja na miaka miwili anahangaika na mambo ya pamba, mambo ya korosho na viuatilifu kila mwaka. Anaona hiki kibovu kizuri. Sasa unamtoa, unampa huyu mtu ambaye hajadili practically kwenye mambo haya, alafu inakuwepo inakuwaje sasa hapo? Kuna vitu vingine vya kutazama. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2012 mimi nilienda India. Na kwa bahati nzuri nilienda na Watanzania wawili, tukawa watatu. Tukaenda, mimi nilipeleka mtoto wa dada yangu, alikuwa anaumwa mambo ya moyo. Nilionyeshwa na daktari kwamba huyu mtoto ana matundu mawili ya moyo. Na wengine wakasema ana moyo, wengine wakasema ana moyo. Nikaenda nao. Nilipoenda Hyderabad, India, Ikabidi niwatunze mimi watoto wale, niwabebe kama Watanzania. Nikaanza kupima mtoto wa kwangu akawa mwisho. Nataka kukuambia nilichokiona, watoto wote watatu hakuna ambaye alitokana na ugonjwa wa Kitanzania. Wa kwanza alikuwa ni nesi anatokea KCMC, amesainiwa na profesa sijui nani, sikumkumbuki. Wanasema mtoto ana moyo. Akapima akamwambia mtoto hana ugonjwa aina yoyote. Mama kahamaki, nifanyeje? Wakamwambia wewe rudi kwa Tanzania waulize waliopima. Nikamwambia mama, nani alikupimia hapa? Akasema ni profesa sijui nani. Na huyu mama alikuwa nesi. Yule mganga akamuuliza, wewe una madawa ya moyo? Akasema ninayo. Akasema tupa kabisa hiyo. Wakampa tiketi akarudi Tanzania. Wa pili wakasema moyo wake si umefanya umepanuka, wakaenda kupima. Akamwambia huyu mtoto ana mshipa mmoja unaopeleka damu kwenye moyo. Alitakiwa atibiwe kabla ya mwaka mmoja na nusu. Kwa sasa ana miaka 3 na nusu, anaenda miaka 4, hawezi kutibiwa kwa sababu ukimtibu sasa hivi anakufa. Sasa nifanyeje? Mrudishe nyumbani. Hakuna cha moyo. Wa kwangu sasa mtoto wa dada, nilionyeshwa tena, si alikuwa mzungu, yule alikuwa Bugando, ananiambia ona matundu mawili, matundu mawili. Nilipoenda pale wakaniambia huyu mtoto hana tatizo la moyo, lakini ana kesi mpya ambayo Hyderabad hajawahi kuiona. Ana nyama imeota imefunika moyo na pafu la kushoto. Kwa hiyo ule moyo ukinyanyuka hauendi. Kwa tutaenda kufanya juhudi ya kutoa hiyo nyama, tukishaitoa mtoto atapona, au kama damu itatoka sana itakuwa shida. Wakafanikiwa kumtoa ile nyama na nikasaini pale kama sehemu ya kufanyia kesi, na leo huyu mtoto ni mkubwa, hajawahi kuona. Sasa haya mambo mengine haya tuangalie elimu yetu imekaaje. Tumekariri A, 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 A. Hali mbaya hii. Tuangalie watu wetu hawa tunakaa nao wamekaaje. Ndio maana Magufuli anawashangaza sasa hizi, watu wanashangaa. Unaona wenzetu wameenda huko wamerudi sasa wana akili timamu, wanaongea vizuri sasa hivi. Kwa hiyo mambo haya lazima tuangalie, je, mambo nani anaweza kufundisha watu wakapata adabu? Na kushukuru Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Getere.